Karibu tena ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, na muda sio mrefu tutakucheki mzigo wa Deadpool 3 aka Deadpool pamoja na Wolverine. Kwa ujumla ni movie ilikuwa iko fresh, umeona kuna action za kutosha na vile vile pia kuna comedy za kutosha. Ila swali kubwa kabisa la kujiuliza ni kwa wapenzi wengi wa MCU au wapenzi wengi wa vibandaumiza, je, hii movie yetu hii ya Deadpool na Wolverine aka Deadpool 3 itauokoa ulimwengu wa MCU? Kwa ujumla naweza kusema yani movie ilikuwa iko fresh, yani ilikuwa iko vizuri, ila hii idea kama hii movie itakuja kuisave MCU nadhani bado hatujafika yani. Yani movie yetu yani ilikuwa iko vizuri, ile zile level zile za Captain America the Winter Soldier au zile level za Avenger Endgame bado yani, maybe movie za Avenger. Kwa hiyo kusema hii movie yetu ilikuwa ipo karibu karibu sana na movie ya Spider-Man No Way Home. Hizo ndio vibe movie nimezipata katika hii movie, na naweza kusema sasa yani ile movie ya Spider-Man No Way Home ilikuwa nzuri zaidi yani, umeona ikicompare na ile movie ya Deadpool pamoja na Wolverine. Yani movie ya Deadpool na Wolverine sio mbaya, ni movie nzuri, yani nzuri nzuri kabisa. Binafsi nitaiangalia tena kwa mara ya pili, nadhani Ijumaa au Jumamosi, ila ni movie fulani ambayo inakaribia karibia ile movie ya Spider-Man No Way Home. Na vile vile pia hii movie yani ilikuwa ni kama yani walijaribu kutengeneza hii movie yani kwa ajili ya kuwa target wale watu ambao walianza kuangalia movie kuanzia miaka 90 hadi miaka 2000. Kwa sababu katika movie yetu yani kuna reference nyingi sana za movie ya miaka 90 pamoja na movie za miaka 2000. Yani movie kama nani, yani movie kama nini, yani kama ulipenda movie kama Blade labda. Kwa sababu asilimia kubwa yani movie nyingi za superhero nzuri nzuri zile zilianza miaka 90. Umeona movie kama za kina Blade, movie kama za kina Matrix, umeona. Kwa humo ndani kuna reference nyingi yani za movie kama za kina Blade. Na vile vile pia humo ndani pia kuna reference nyingi sana za ulimwengu wa X-Men. Yani kama unaelewa vizuri ulimwengu wa X-Men kindakindaki, yani hii movie utaenjoy vizuri. So humo ndani kuna reference kibao yani. Umeona, kwa kama ulipenda zile movie zote za X-Men ambazo zilitoka kuanzia miaka 2000 ile fresh. Na vile vile pia hii movie yetu ilijaribu yani kutengeneza legacy ya Logan. Umeona, sasa kwa nakumbuka na kama Logan aka Wolverine alifariki dunia yani katika movie Logan. Kwa humo ndani pia walijaribu kutengeneza ile nini, yani legacy ile ya Logan iendelee tena katika ulimwengu wa MCU, yani kutoka ulimwengu wa X-Men ambao ulikuwa chini ya Fox na kuingia moja kwa moja katika ulimwengu wa MCU. Na vile vile pia ni umeona kama ulipenda movie kama Elektra, umeona humo ndani pia kuna reference za movie kama za kina Elektra. Umeona kama ulipenda movie kama za kina Daredevil, kipindi kile movie ya Ben Affleck, yani humo ndani pia kuna reference fulani. Umeona vile vile kama nilivyosema, kama wewe labda ni mpenzi wa movie kama za Fantastic Four, umeona unafahamu kama ulimwengu wa Fantastic Four pia unaingia yani ndani ya MCU. Yani short sasa hivi tunahama yani kutoka Multiverse Saga na kuingia moja kwa moja katika Mutant Saga yani. Na humo ndani pia yani kama unavyomfahamu vizuri nani yani Wade Wilson, umeona aka Deadpool, kuna issue fulani ambazo anapenda kuzungumzia yani, akiwa ndani ya movie ila anazungumza na mashabiki wa MCU. Kwa humo ndani pia alizungumza issue kibao yani kuhusu Multiverse, yani jinsi gani Multiverse inavyofeli, umeona, na ni muda mwafaka yani wa kuhama kutoka ulimwengu wa Multiverse Saga yani na kuja moja kwa moja katika ulimwengu wa Mutant Saga. Kwa hiyo naweza kusema yani movie ndio mwanzo yani wa Mutant Saga yani. Kwa tujue sasa wataelekea katika uelekeo gani, yani ndio mwanzo wa Mutant Saga. Na vile vile pia soundtrack nyingi au muziki mingi katika hii movie ni muziki ambao tulisikia sana miaka 90 na miaka 2000. Kama nilivyosema, target kubwa ilikuwa ni washikaji ambao walipenda movie miaka 90 na miaka 2000, ambao ndio kipindi ambacho sasa ulimwengu wa X-Men sasa ule ndio ulianza kutokea, umeona ulimwengu wa Blade ule ulianza kutokea. Na kama unavyofahamu vizuri yani movie kama Blade ni movie ambayo ndio iliokoa MCU. Yani kama tungekuwa hatuna ile movie ya Blade ile, umeona, bila shaka yani tusingeupata ulimwengu wa MCU. Kwa hiyo ndani pia kuna reference kibao, na vile vile pia wajibu ku pay tribute yani kwa mchezo wetu Blade aka Wesley Snipes. Kwa hiyo ndani kuna vitu vingi, na vile vile pia kuna cameo kibao yani. Kwa sababu kama unavyofahamu yani kuna mashabiki wengi wa MCU walikuwa na idea mbalimbali, labda wanampenda mtu fulani acheze karakta fulani. Kwa hiyo ndani pia walijaribu kufanya cameo, yani zile cameo kama tumeziona katika movie ya nini movie ya jamaa gani huyu, jamaa mchawi huyu nani? Yani kama ulivyoona katika movie ya Doctor Strange 2, The Multiverse of Madness, umeona tunaona kuna cameo mbalimbali. Kwa hiyo ndani pia wamejaribu kutuonyesha hizo cameo yani za hapa na pale yani. Kwa hiyo ni movie yani utaienjoy. Na vile vile pia ni movie yetu imetake place zaidi yani katika ulimwengu mmoja ambao katika ulimwengu wa MCU tunaita Void yani. Kwa naweza kusema ni karibia asilimia 30 ya movie yetu au asilimia 40 ya movie yetu imetake place katika sehemu ya Void yani.
Kwa kama unaujua vizuri yani ulimwengu wa MCU, au kama ulicheki TV show ya Loki season ya kwanza pamoja na Loki season ya pili, yani basi movie yetu utaelewa vizuri kwa sababu asilimia kubwa imetake place katika Void. Na vile vile pia ni kama unajua concept nzima ya TVA, umeona hii concept ya timeline humo ndani pia utaelewa vizuri movie. Ila kama hujui concept ya TVA, concept ya timeline, basi movie itakuwa ngumu kidogo kuielewa, na labda itakuwa ngumu kidogo kuipenda. Ila in short ilikuwa vizuri. Na vile vile pia tunafahamu vizuri yani kama ulicheki movie ya nini TV show ya Loki, kuna concept moja ambayo tunaifahamu inaitwa Nexus Point. Umeona, au sometimes tunaita Nexus Point, au sometimes wale washikaji sasa ambao wanatokea katika Nexus Point tunaita Nexus Being. Kwa mfano kama katika nini TV show ya Loki, yani Loki kama Loki, huyo alikuwa ni mfano wa Nexus Being. Sasa katika movie yetu sasa hii wameintroduce concept nyingine mpya kabisa, yani umeona inaitwa Anchor Being, umeona, au Anchor Being mpaka hapa. So hii concept kwa leo sitaweza sana kwa sababu yani plot nzima ya hii movie yani ipo katika hawa watu ambao tunaitwa Anchor Being. Yani kuna concept mpya ambayo imeongezewa yani. Yani kama unavyofahamu kama washikaji ambao wanaitwa Nexus Being, yani umeona mara nyingi waga wanakuwa wanaharibu timeline. Umeona mpaka hapa. Sasa vile vile sasa kuna watu wengine ambao tunaitwa Anchor Being, yani sasa hawa wana kazi nyingine ndani ya MCU. Umeona hii concept nitaeleza vizuri baada ya kuangalia movie tena kwa mara ya pili, bwana kureview tena Jumamosi au Jumapili. Ile ni concept ambayo ni nzuri yani kusema. Na vile vile pia hii movie yetu kama unavyoona imetake place katika Void yani. Kwa humo ndani pia kuna reference nyingi za ulimwengu wa Mad Max. Kwa kama ulicheki movie ya Mad Max ya kwanza na vile vile kama ulicheki hii movie ya Furiosa. Kwa humo ndani pia ni walijaribu yani kufanya connection ya movie ya Furiosa pamoja na ulimwengu wa MCU, yani movie ya Deadpool. Na vile vile ni humo ndani walijaribu yani kumfananisha Cassandra huyu pamoja na Furiosa. Kwa sababu kumbuka sasa katika movie ya nini ya Furiosa ilipoishia ile, umeona nini movie ya Mad Max ilipoishia, yani Furiosa umeona ndio alikuwa kama kiongozi fulani wa pati kubwa sana yani katika ulimwengu wa Mad Max. Kwa vile vile sasa katika movie yetu hii sehemu ya Void, yani kiongozi ambaye anaongoza hii sehemu ya Void sehemu nyingine inaitwa Cassandra. Kwa humo ndani pia kuna reference kibao za Mad Max pamoja na nani, yani ulimwengu wa Mad Max pamoja na ulimwengu wa MCU. Yani Cassandra wanamfananisha na nani? Wanamfananisha na Furiosa. Kwa jumla yani ilikuwa iko vizuri, yani ilikuwa iko very fast, yani ilikuwa iko vizuri. Na vile vile pia yani hii movie yani ukitaka kuelewa vizuri kama nilivyosema, lazima kwanza ujue vizuri ulimwengu wa MCU. Ila sio lazima ujue ulimwengu wote wa MCU. Yani kama ulicheki TV show ya Loki yani inatosha yani. Na vile vile pia kama ulicheki movie ya Deadpool ya kwanza na movie pia ya Deadpool ya pili inatosha. Yani in short, yani mission kubwa kabisa ya Deadpool yani kwa ajili ya kuprotect familia yake. Umeona, na mtu mkuu kabisa ndio demu wake anaitwa Vanessa kama sikosei. Kwa hiyo in short yani kama ulielewa Loki, kama ulielewa Deadpool ya kwanza na Deadpool ya pili, basi movie ya Deadpool ya tatu yani itakuwa iko mzuka. Kwa kutokana na hilo sasa nitajitahidi yani nadhani kabla ya Alhamisi yani nifanye review ya Deadpool 1, umeona, na vile vile Jumamosi nifanye review ya Deadpool 2, na vile vile Jumapili sasa ndo nipige full review yani ya movie yetu hii ya Deadpool 3 aka Deadpool pamoja na Wolverine. Kwa ujumla ni movie ilikuwa iko vizuri yani, na binafsi naipa alama 9 juu ya 10. Yani in short yani nitaka niipe kama alama 8.5 hivi, sema nilikuwa kwa baadhi ya watu watalalamika yani. Kwa binafsi nadhani 9 sio mbaya, 9 juu ya 10 sio mbaya. Kwa binafsi naipa alama 9 juu ya 10. Kwa Jumamosi nitaangalia tena kwa mara ya pili movie, Jumapili nitafanya full review, ila Alhamisi hapa hii nitafanya Deadpool ya kwanza, review ya Deadpool ya kwanza, na vile vile pia Jumamosi nitafanya review ya Deadpool ya pili. Kwa ndio hivyo yani. Kwa short movie ilikuwa vizuri. Kama unapata nafasi ya kuangalia movie umeona kupitia theater, basi mzuka utaenjoy fresh. Kwa jumla movie ilikuwa vizuri, umeona. Kwa review zinazofuata ndani ya Ulimwengu wa Vibandaumiza, stay tuned.